Nitazungumzia uzoefu wakati mimi niko Azam FC.
Yeah.
Ndio nitakaoanza nao.
Yeah.
Niko Azam FC tangu 2020. Sijawahi kuona mtu yeyote ambaye ni yuko pale kwa maslahi ya taasisi nyingine yote zaidi ya Azam FC.
Yeah.
Sijapata kuona. Lakini hata kabla ya hapo, kwa sababu asilimia kubwa watu ambao nimewakuta 2020 ni wale wale ambao walianza na timu.
Yeah.
Wapo miaka yote. So naweza nikasema kwamba haijai kutokea hiyo kitu.
Yeah.
Kwamba eti mtu yuko Azam FC kwa sababu ya kusave interest za taasisi nyingine. Kwanza mimi siamini katika hilo. Sio tu Azam FC. Siamini kama mtu ambaye anaweza kaa yuko sehemu fulani na taasisi ambayo inamlipa, unless hao wengine ambao wana save interest zao na wenyewe wanamlipa pia. So kama ni payroll, hilo jambo lingine.
Yeah.
Unafahamu, kwa sababu unaweza kusema mbona hata kuna majasusi huwa wanapandikizwa. Jasusi huwa anapandikizwa kwa sababu analipwa na aliyempandikiza. Unafahamu?
Yeah, ni kweli.
Ipo hiyo. Lakini mtu katoka nyumbani kwake kaenda kuomba kazi Azam, analisha familia yake kwa mshahara anaopata Azam. Unadhani huyo mtu atawaza kitu kingine? Mimi siamini katika hilo. Yaani mimi siwezi kumchumia mtu dhambi kwenye hilo kwa sababu
Kwa hiyo Dube alitudanganya.
Dube alisemaje?
Dube alisema.
Dube alidanganya vingi sana. Mimi nikwambie kipimo cha kuona Dube alidanganya ni kukataa mkataba aliosaini.
Mm.
Yaani aliukana ule.
Na nikwambie aliukana mkataba ambao alisaini mwenyewe.
Kama Petro vile.
Na ule mkataba ni tofauti na mikataba wengine wote kwa sababu mkataba wa mchezaji una peji wakati mwingine mpaka 20.
Yeah, kabisa.
Wachezaji huwa wa kwetu sisi kabla ya tukio lile walikuwa una saini peji zote, lakini kuna peji kadhaa tu ambazo unaweka dole gumba.
No. Oh.
Lakini Dube yeye akawa mtu wa kwanza na hakuambiwa, aliweka dole gumba peji zote yeye mwenyewe, alafu akakana.
Ndio.
Huyu mtu unadhani anaweza akasema ukweli sehemu nyingine yote?
Inakuwa ni hatari.
Mimi niwaambieni with due respect, ukiacha football, mimi kwenye football Dube sina matezo naye, mchezaji mzuri sana.
Naam.
Mzuri sana. Na hata kwenye binadamu.
Binadamu mzuri.
Ni binadamu mzuri sana. Mimi niwaambie Dube alikuwa anakaa kule Chamazi, nyumba ya pili kulikuwa na kijana mmoja aliumia, alipata ajali ya daladala, ni bodaboda, akaumia mguu, alafu akawa anashindwa kumtibia familia yake. Dube alimtibia kwa pesa yake yeye, sio ndugu yake, sio mtu ambaye anamfahamu. Unaweza kuona huyu ni binadamu namna gani?
Yeah. Bila
Lakini kwenye ile alidanganya.
Hapo alikenga
Unafahamu? Kwenye ile alisema uongo. Na
Alipitiwa.
au alipandikizwa.
with due respect, na yawezekana anaye mwenyewe anajuta.
Alipandikizwa.
Au kuna watu walimshawishi afanye.
walimshawishi
Inawezekana hayo yote, lakini kama amekushawishi na ukasema, labda useme ulinyosha pombe.
au alikengeuka.
Lakini kama ulikuwa na akili zako timamu, alikushawishi na ukasema, bado unabaki kwa kwako.
Okay, sawa. Kuelekea mechi yenu sasa na KMKM, vipi kwenye upande wa mashabiki, wanaingia bure ama wataingia kwa kiingilio?
Nilikuwa nasikia mjadala wenu wakati nakuja. Bwana, sisi mashabiki wetu wataingia bure kwenye mchezo wetu.
Naam.
Ni siku ambayo tunahitajiana tukatengeneze historia.
Kila mmoja anamhitaji mwenzie.
Kila mmoja anamhitaji mwenzake.
Naam.
Tukatengeneze historia. Yaani kusiwe na kikwazo chochote kile. Kama kuichangia klabu, wamechangia siku nyingi sana.
Naam.
Kuna siku moja, yani kuna siku kwenye maisha huwa inakuwa kwamba leo mambo yanakuwa mazuri.
Una bless.
Inakuwepo hiyo. Kwamba Dar es Salaam tunajua ni mji wenye foleni nyingi sana, lakini kuna siku unaweza kuamka asubuhi unakwenda mpaka unafika kwako hamna foleni.
Kabisa.
Hiyo siku inatokea.
Ni kweli.
Ndio siku hii, siku ya mashabiki wetu.
Yeah.
Imekuwa siku njema. Tunawahitaji sana na tunajua kwamba kutakuwa na watu wengi watakuja na uwanja wetu sio mkubwa kihivo. So tutafunga mageti mapema sana.
Okay.
Mechi itaanza saa 11 jioni, sisi tutafunga mageti saa 10. Na kama watu watakuwa wamejaa mapema zaidi, tutafunga mapema zaidi. Kwa sababu tunataka tuwe na hali nzuri ya kudhibiti usalama uwanjani.
Ndio.
Tuna stewards wa kutosha, tuna polisi watakuja wengi wa kutosha, lakini kichaa cha mpira ni tofauti bwana. Polisi anayekuja kwenye mpira haji kupambana na mhalifu, anakuja kupambana na chizi wa mpira. Chizi wa mpira ni tofauti. So tutajitahidi kuhakikisha tunalisimamia vizuri na bila shaka mambo yataenda vizuri.
Kuna hamasa yoyote imetoka kwa wachezaji kwa maana ya bonus labda, ama maana yake mimi nawafahamu mabosi wa Azam FC, namjua ndugu yangu bingwa. Mechi haiwezi kupita hivi hivi, especially ukizingatia kwamba hili ni jambo ambalo lina possibility ya kwenda kutokea kwa mara ya kwanza.
Mimi sidhani kama bonus ni kitu cha mjadala mkubwa kwa sababu kwenye timu level ya Azam FC kila mchezo unakuwa na bonus yake ambao ni ipo inajulikana, yani watu wanakuwa wanaijua, sio mpya.
Ndio.
Sio ya kusema leo kwamba leo bosi kaamka akasema hivi, hapana, hizo zinatengenezaga pressure wakati mwingine.
Yeah.
So kuna bonus ambayo ya kawaida ambayo ipo siku zote, kila mtu anajua. Kuna watu kwenye mikataba yao kuna bonus. Wewe kama ni beki labda ukifanya hivi ukifanya hivi unapata bonus, Wewe kama ni striker ukifunga magoli mangapi unapata bonus. Hizo za kawaida zipo.
Kwa hiyo unachojaribu kusema ni kwamba nyinyi kwenu bonus mmeziandaa mapema, sio kama tunavyoona kwa mfano.
Na sio maalum kwa ajili ya mchezo wa leo. Ziko mchezo uliopita, wa nyuma yake, wa mwaka jana, wa mwaka juzi, wa mwaka yani kawaida.
Maanake hawa jamaa mnaoshindana nao wenyewe huwa ni mabingwa wa kuweka bonus maalum zile ambazo ziko nje ya makubaliano ya kawaida, kwa maana kwamba imezoeleka kwamba mkishinda labda kila mchezaji atapata bonus ya 200,000 au 500,000. Mkitoka draw ile bonus inakuwa inapungua kwa 50% labda, na mkipoteza mnakuwa hampati. Lakini kwa mfano ikija mechi ya dabi, unasikia sijui Jairuti katoa milioni 100, unasikia sijui GS nini naye katoa sijui milioni 500.
GSM katoa 300.
Hivyo nyinyi kwenu hamna utaratibu wa bonus zile ambazo ni maalum.
Sisi tuna bonus maalum. Nadhani hata hao sio utaratibu, yani ni mtu anaweza kaamka akafurahi tu siku hiyo. Maana sio utaratibu huo. Ni kwamba mtu kaamka vizuri siku yenyewe kaona anahitaji zaidi kitu fulani, labda kuna mtu katabiana naye huko na mambo kama hayo. Haya yanakuwepo. Sisi kama klabu huwa haifanyi hivyo. Kwa sababu hata unaozungumza sio klabu, ni mtu binafsi anakuwa anatoa. So hata kata kwetu sisi kama kuna mtu binafsi anaweza kaweka, na sio kitu cha kutangaza sana, sio cha kupatia sifa.
Yeah.
Sio kitu cha kupatia sifa. Ni vitu ambavyo, lakini nazungumza mimi kwa upande wa klabu sasa, sizungumzii watu binafsi.
Yeah.
Kama klabu, bonus zake zipo za kawaida ambazo huwa zinakuwepo mara zote na wala hamna kitu kipya.
Okay, sawa sawa. Zaka, najua takwimu utakuwa nazo nyingi sana juu ya idadi ya mashabiki wa Azam FC mpaka hivi sasa ndani ya Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla wake.
Anaitwa Muha Msafi. Muha Safi.
Muha?
Muha Safi. Yaani unajua waha wengine kidogo namna yeye, huyu ni Muha Safi.
Basa, na ulivyosema kwamba huyu anatoka Chamazi, maana yake yeye huyu ni Azam diehard.
Si unakuwa umeelewa? Huyu ni die hard kabisa.
Kabisa kabisa.
Hatua kadhaa tu kutoka Azam Complex.